Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Aya inayofuata inasema hawatoridhika na wewe Mayahudi wala Manasara. Yani kama kwamba anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hayupo, na maisha yake yote aliyoishi Mtume tumeona alikuwa akikinzana na hawa watu mpaka kafa. Lakini aya bado ipo. Sasa hivi tunaambiwa mimi na wewe, na hawa watu wapo na sisi ndo tupo. Kwa hiyo ibakie kuwa ni elimu kwa kila mmoja kati yetu. Popote ulipo Muislamu, vyovyote utakavyojitahidi kuishi na watu, hili usije ukaghafilika nalo, usilisahau. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, hawaridhiki na wewe Mayahudi wala hawaridhiki na wewe Wakristo. Kuwa mpole, watendee haki, tulia, kuwa mtulivu, lakini madamu umebaki na dini yako na unaithamini dini yako, kile kitendo cha kuithamini dini yako ndiyo tatizo baina yako na wao. Hawaridhiki na wewe ukibaki kwenye misimamo yako ya dini, hata tatabia millatahum, mpaka uiache mila yako ya dini ufuate mila ya dini yao. Kwa hiyo ili uwe rafiki kwa Myahudi, uishi kama anavyoishi yeye Myahudi, uyafanye kama anayoyafanya, uyapende anayoyapenda yeye na uyachukie anayoyachukia yeye. Wewe utakuwa ni Muislamu mzuri, hata usibadilishe jina lako, hata wasikubatize kwa dini yao, lakini mila, the way you live, hiyo ndo mila. Ukiishi kwa mtindo wao wa maisha, tayari ushakuwa mwenzao, watakupenda, utaishi kwa amani. Inafahamika hiyo, haihitaji tena ufafanuzi sana. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, katu si leo wala kwa muda mwingine ujao, zama zote mpaka kitakuja kiyama, mtu mwenye mila yake ya Uyahudi hatokupenda, haridhiki na wewe. Mtu mwenye mila yake ya Unasara hatokupenda na haridhiki na wewe. Ili aridhike na wewe, hata tatabia millatahum, mpaka utakapokuwa na ujasiri wa kuacha dini yako ukafuata dini yao. Si lazima wakubatize, ufuate mila yao, mila na desturi, vile wanavyofanya, wanavyoishi, na wewe ushabikie uishi vile. Wakishakunyang'anya ule Uislamu wako, ukiwa nao watakupa kila jina baya, gaidi, msimamo mkali, hivi hivi, maana ndo hawapendi. Yaani hata nguo tu ukivaa zile nguo zako za kidini itakuwa tatizo. Lakini we vua nguo zako, vaa nguo zao, acha vyakula vyako, kula vyakula vyao. Ukipanda chombo usiseme bismillahi wala zile dua za kujikinga achana nazo, ingia na miunzi tu basi uende hivyo hivyo. Ukishaacha huku kila kitu, tayari wewe utakuwa ni mtu wao, watakupenda, wataridhika na wewe. Lan tarda anka taifatani alyahudu wan-nasara, wewe Muislamu kamwe hawatoridhika na wewe watu wa hizi dini mbili, Mayahudi na Manasara. Nyote mnajua kuridhika. Hawatoridhika nawe, hawatokuwa radhi nawe, kwa hiyo hutokuwa na amani. Hata tatruka alislama, mpaka uwache Uislamu almunir, ambayo ni dini yenye nuru, kama nilivyotangulia kusema ni dini inayokubaliana na fitra, umbile la binadamu. Achana na hiyo dini, uishi kwa mujibu wa dini zao. Sio kwamba wao wawili wanapendana kama tulivyosoma huko juu, kila mmoja anamuona mwenzake kakosea. Hapa unachotakiwa ufahamu, ukiishi kwenye jamii yenye wanasara, ili wanasara wawakubaliane na wewe, uishi kama wanavyoishi, ndio wataridhika na wewe. Na ukiishi kwenye jamii ya Wayahudi, hawatoridhika na wewe Wayahudi Mpaka uachane na Uislamu uishi kama Wayahudi wanavyoishi. Wayahudi ndo wataridhika na wewe. Sasa utageuka geuka mara ngapi? Kwa hiyo hawaridhiki na wewe hata tatruka alislama, mpaka uache Uislamu almunir, wenye nuru, Uislamu unaong'aa, unaokubaliana na umbile la binadamu. Watattabia dinahum alawaj, na ufate dini yao ambayo ina kasoro. Ufate dini zao mbovu, ndo watakubaliana na wewe. Wao kuja kwako hawataki hilo jambo hata siku moja, lakini wanatamani utoke ulipo wewe uwafuate wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani na wewe na nyinyi nyote mkufuru kama walivyokufuru wao. Hiyo dini wao walikuwa nayo wameikataa. Kwa hiyo wanatamani na nyinyi mtoke huko ili muwe sawa tu, kama jahannam muende wote. Ndio wanavyosema watu wengine, kifo cha wengi harusi, si tutakuwa wengi? Kama wamechukua tenda hivi, wahakikishe Mungu hampati mtu, jana haendi mtu, kama motoni tuende sote. Hiyo ndo intention yao. Qul, waambie, inna hudallahi huwal huda, hakika ya uongofu wa Allah huo ndo uongofu wa kufuatwa na kiumbe mwenye akili. Nyinyi Taurati mnayo, kama mngeishi kwa mujibu wa maagizo ya Taurati mngekuwa mmepatia. Na nyinyi wengine Injili mnayo, kama mngeishi kwa mujibu wa maagizo ya Injili mngekuwa mmepatia. Lakini watu wa Taurati wameihama Taurati na watu wa Injili wameihama Injili, wanafuata akili zao za kichwa au akili za wazee wao, mambo ambayo ni makosa. Sasa wakikuhubiria ufuate mila zao, qul, waambie, inna hudallahi, hakika ya uongofu wa Allah ule uliotoka kwa Allah, huwa alhuda, huo ndo uongofu sahihi. Kwenye Suratul Maida, sikuhifadhi ni aya ya ngapi, lakini kuna aya inasema, qul ya ahla alkitab, ewe mtume waambie hawa watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, bimaana ni Mayahudi na Manasara, lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injil, nyinyi mtakuwa mmekosea kila kitu mbele ya Allah. Sasa hivi mnajihesabu mna dini, mnafanya ibada, mnasema nyinyi pepo ni kwa ajili yenu, mnasema hivi, mnasema hivi, lakini waambie wafahamu mapema, lastum ala shay'in, hamna kitu kwa Mungu mtakachopata, hata tuqimu taurata wal injila wama unzila ilaikum min rabbikum, mpaka muipe haki yake Taurati, muifuate, yani muyafanyie kazi maagizo yaliyomo kwenye Taurati, hapo mtakuwa mmepatia. Na nyinyi mpaka muifuate Injili, muyafanyie kazi maagizo yaliyomo kwenye Injili, hapo mtakuwa mmepatia. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na muamini maagizo mapya haya ya wakati huu ambayo na nyinyi yanawahusu, yameteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu. Aya za nyuma kabla ya hiyo niliyoisoma zilikuwa zinawazungumza hao watu wa kitabu na ulalamishi wao, jeuri zao na kumkataa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa wamemkuta kaandikwa wasifu wake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Sasa kuambiwa mpaka muikubali Taurati na Injili, bimaana vile mlivyovifuta, vile mlivyorekebisha, vinavyokubaliana na utume wa huyu mtume mlokuwa mnamsubiri, muvikubali, maana vimeandikwa kwenye vitabu vyenu. Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi taurati wal injili, watapata rehema ya Mungu katika watu wa kitabu wale watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, mtume ambaye kwa wasifu huo huo wamemkuta walishaandikiwa zamani taarifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Kwa hiyo huyu mtume wa mwisho anawahusu. Zama za mitume wao hao wa zamani zimeshapita, Sasa hivi ni zama za mtume huyu, walikuwa wanalazimika wamkubali na wafuate ujumbe aliokuja nao. Kwa hiyo yale walioyafuta ili yasikubaliane na huyu wayakubali, ndo Allah atakuwa karidhika nao. Bila ya hivyo hawana wanachokifanya, wanang'ang'ania tu kama dini sisi tunaikubali, kama Allah tunamkubali, lakini mtume tunayemthamini ni Musa, huyu tunamkataa. Mitume wote wametumwa na bwana mmoja, ukimkataa mmoja sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Na vitabu vyote vimetoka kwenye Lauhul Mahfudhi, vimeshushwa na bwana mmoja, ukikikataa kimoja umevikataa vyote. Sasa wao salama yao waache kiburi na jeuri, wakubaliane na ukweli. Wakikubaliana na ukweli, basi watapata ujira mara mbili. Watapata ujira kwamba walifuata kitabu cha mwanzo kabla ya hiki, na watapata ujira kwamba wamekikubali na hichi kitabu ambacho kinawahusu. Lakini kwa sababu wamekikataa, wamevikataa mpaka hivyo vya kwao, wakavifanyia fanyia mambo yasiyofaa, wakaharibu, wakarekebisha, wakapotosha, wakaingiza. Allah anasema kakataa walichokibuni, walichokifanya.